السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. Tukiwa katika mlango wa pili kwenye kitabu chetu Fadlul Islami, ubora wa Uislamu. Mlango wa leo unasema babu ujubil islami, uwajibu wa mtu kuwa Muislamu. Yani kuwa Muislamu sio khiari, ni lazima mtu wa Muislamu. Na yule ambaye hajawa Muislamu basi ajue ana hasara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawli Allahi subhanahu wa ta'ala, wa man yabtaghi, na yule atakayetafuta, yoyote yule atakayetafuta, ghaira alislami dinan, dini isiyokuwa ya Kiislamu, yoyote atakayetafuta ghaira alislami dinan, dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, haitakubalika kwake. Falan yuqbala minhu, haitakubalika kwake, amali zake hazitakubalika, wala dini yake haitakubalika. Wa huwa, na mtu huyo, fil akhirati, akhira, min alkhasirina, ni katika watu waliopata hasara. Kwa ni wajibu mtu kuwa Muislamu, ni wajibu, haulazimishwi, lakini ni wajibu uwe nani? Uwe Muislamu. Wa qawlihi ta'ala, inna ad-dina, hakika dini, inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-islamu, ni Uislamu. Wa qawlihi ta'ala, wa anna hadha sirati, wa anna hadha, na kwa hakika hii, wa anna hadha, na kwa hakika hii, sirati, ni njia yangu, mustaqiman, iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni. Wa anna hadha, na kwa hakika hii, sirati, ni njia yangu, mustaqiman, iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni njia hiyo. Wala tattabi'u, wala msifuate, asubula, vijinjia vidogo vidogo. Wala msifuate nini? Asubula, vijinjia vidogo vidogo. Fatafarraqa bikum, vikakugaweni, vikakugaweni, an sabilihi, kutokana na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fatafarraqa bikum, vikakugaweni, an sabilihi, kutokana na njia yake. Qala Mujahidun, anasema Mujahid. Tunapomsema Mujahid, huyu ni mwanafunzi Ni mwanafunzi wa maswahaba, ni katika matabi'i, katika mufassirina wakubwa, katika matabi'i wakubwa wa tafsiri. Hakumuona Mtume ila akawaona maswahaba, anaitwa Mujahid. Anasema as-subulu, as-subulu maana yake asema albid'u washubuhat, ni bid'a pamoja na nini? Na shubha. Bid'a yani Mujahid anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala tattabi'u subula, wala msifuate nini? As-subula, maana msifuate bid'a wala msifuate mambo ya nini? Ya shubuhat. Na tukisema mambo ya shubuhati ni yale mambo yanayotatiza katika dini, mambo ambayo hayako wazi na ni mambo ambayo humchanganya mtu, shubha hizo. Basi mtu ajiepushe na mambo hayo, ajiepushe na bid'a na ajiepushe na nini? Na shubha. Japo leo Kiswahili, yani kiwanafunzi, tunaposema shubha basi kuna fikra tunafikiria moja kwa moja, tunakusudia nini? Tunakusudia nini? Wanawake, jamaa anapenda shubha huyu, wanawake anapenda nini? Na pia katika moja ya maana ya shubha ni haramu. Yani katika maani za neno shubha nini? Ni haramu. Kwa inawezekana ikawa sahihi pia ukisema jamaa anapenda shubha huyu, maana yake anapenda nini? Anapenda vya haramu. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man, yoyote ambaye ahdatha, atakayezusha, ahdatha, atakayezusha, fi amrina, katika dini yetu, fi amrina, katika nini? Dini yetu. Amrina hapa manake dini, katika dini yetu. Ma, lile ambalo laisa, halikuwa, minhu, ni katika dini, akazusha jambo. Man ahdatha, yoyote atakayezusha, fi amrina, katika dini yetu, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, ma, lile ambalo laisa minhu, halikuwa katika nini? Katika dini, fahuwa, basi jambo hilo, raddun, ni lenye kurejeshwa kwake. Fahuwa, basi jambo hilo, raddun, ni lenye kurejeshwa kwake. Na hapa kuna watu wanasema hivi, kumswalia Mtume katika, kwani ni haramu kumswalia Mtume? Ni haramu? Haya, sasa ni upi ubaya wa maulidi na kumswalia Mtume kupo? Kaifia, namna unamswaliaje na alifundisha hivyo, sawa? Kwa hiyo Mtume alisema yoyote atakayezusha katika dini yetu lile ambalo halipo, yani Mtume hakufundisha, hakutoa maelekezo, basi jambo lake siku ya Kiyama atarudishiwa, jambo lake atarudishiwa mwenyewe. Kwa jambo lolote ambalo limezushwa katika dini, kama ni khitma, kama ni maduadua yale kila baada ya swala, kama ni maulidi, kama ni nini, lakini Mtume hakufundisha hilo jambo, hata afanye nani, maadamu Mtume hakufundisha wala masahaba hawalijui, jambo hilo litahesabika nini? Ni bid'a.
Walilbukhari, na katika Sahihu al-Bukhari, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na si katika adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotajwa tumekaa kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, aangamie mtu ambaye natajwa halafu haniswalii. Si lazima tu upige kelele, lakini ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotajwa lazima umswalie. Usipomswalia unapata dhambi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati, ummati wangu wote, kullu ummati, ummati wangu wote, yadkhuluna aljannata, wataingia wapi? Peponi. Illa man, ila yule ambaye aba, aliyekataa. Illa man, ila yule ambaye aba, aliyekataa. Qila, Mtume akaulizwa, waman yaba, na ni nani huyo atakayekataa? Qala, Mtume akasema, man ata'ani, yule atakayenitii, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman aswani, na yule atakayeniasi, dakhala an-nara, huyo ataingia faqad aba, huyo amekataa. Yani peponi ni wewe mwenyewe tu utaki, sawa? Yani wewe ndio utakayejihukumu mustakbali wako, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda peponi au unataka kwenda motoni? Yani ni wewe na nafsi yako. Kama unataka kwenda katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanya kilichokuwa kizuri. Kama hautaki, wewe ataka uwe mtu wa motoni, wala haulazimishi. Wewe endelea tu kuhangaika na nini, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala utalipwa kwa kile ulichokifanya. Khairu ayami alfata yaumun nafa wastina'u alkhairi abqa ma sana. Katika siku bora za mtu ni zile siku ambazo amefanya vitu vyenye kumnufaisha. Hizo ndio siku bora za nani? Za kijana. Khairu ayami alfata yaumun nafa wastina'u alkhairi abqa ma sana. Na ukifanya kheri basi hubakisha kile ulichokifanya, inakuwa ni kumbukumbu nzuri ikienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahsidu zari'u illa ma zara, lakini pia mtu hatokwenda kuvuna isipokuwa kile alichofanya nini, alichopanda. Yani wewe una shamba lako la mikorosho umepanda, halafu unataka siku ukienda kuvuna ukakuta mitende, haiwezekani, bali utavuna kile ambacho ulichokipanda. Kwa hiyo ukitengeneza matendo mazuri, Allah atakulipa mazuri, na ukitengeneza matendo mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kibaya. Na sharti ya hayo matendo unayoyafanya yawe na ikhlas. Yakikosa ikhlasi, hata kama yatakuwa na sura nzuri, pia Allah subhanahu wa ta'ala hatoyakubali. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana aghna shurakai ani shirki. Allah asema mimi nimejitosheleza na ile miungu inayoshirikishwa na mimi. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, yule ambaye atafanya amal kisha akanishirikisha mimi na asiyekuwa mimi, Allah subhanahu wa ta'ala asema basi mtu huyo nitamwacha na nini? Na mshirika wake. Allah hana haja na ibada ambayo itafanywa lakini si kwa ajili yake. Yaani huyo ni yule anayefanya matendo mazuri lakini si kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi yule mtu ambaye hafanyi kabisa? Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah ta'ala asema Ukitaka kujua nafasi ya nia, Ibn Qayyim asema hebu muangalie mbwa. Anasema mbwa kifiqhi ni kwamba ukiwa na mbwa ambaye ni muallam, yule mbwa aliyepewa mafundisho, anajua kuwinda vizuri sana. Yule mbwa kama atakwenda kuwinda kwa ajili ya nafsi yake, je, mnyama yule atafaa kula? Hafai kuliwa. Lakini akiwinda kwa ajili ya bosi wake itafaa. Kwa anasema hapo ndipo utakapojua manzila, daraja ya ikhlasi katika dini. Yani huyo ni mbwa, mbwa akiwinda kwa ajili ya nafsi yake, basi yule mnyama hauruhusiwi kula. Lakini akiwinda kwa ajili yako unaruhusiwa kula. Basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu zaidi, hawezi akakubali amal ambayo imefanywa, lakini amali hiyo ndani yake kuna kutakwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahihi, na katika sahihi, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala abghadhu nnasi, watu wanaochukiza, ila Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thalathatun, ni watu watatu. Watu watatu hawa Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia mno. Wa kwanza ni mulhidun fil harami, mtu anayefanya dhulma katika eneo la haram. Anafanya dhulma, mtu akafanya kufuru, akafanya jambo lolote ambalo ni baya katika eneo la haram. Haram ni pale Makka, ndio haram. Basi mtu huyu anachukiza kwa Allah. Kisheria ni kuwa hata kitu kikidondoka pale huruhusiwi kukiokota. Yaani umekuta pana simu pale, unaiacha kama ilivyo. Mwenyewe atakuja atapata kitu chake. Au kama umelazimika sana, basi ichukue kaitangaze, lakini kivyovyote hautakiwi kuimiliki mali ambayo inadondoka pale haram. Vile vile eneo la haram, mtu anapokimbia, mfano mtu ameiba kisha akakimbilia pale haram, kwenye msikiti pale, akaingia mle ndani, basi hamruhusiwi kisheria nyinyi kuingia pale mkamtoa kwa ajili ya kumpiga. Yeye akiingia pale basi anakuwa yupo katika amani. Waman dakhalahu kana amina. Allah subhanahu wa ta'ala asema yule atakayeingia katika eneo la haram basi mpeni amani. Kwa hiyo mtu labda ameua huko, mtu ameiba, anatuhuma, akakimbilia katika eneo la Al-Kaaba, katika msikiti wa haram, hatutakiwi kumfanyia vurugu yoyote. Bali wanaochuoni wanasema njia ya kumtoa pale ni moja tu, tusimuuzie. Yani kwa sababu si atakaa pale, usimsaidie kitu chochote. Akwambia shekhe, niuzie maji, usimuuzie. Niuzie chakula, usimuuzie. Ili apatwe na njaa afanyeje? Atoke tuweze kumkamata. Lakini kinyume na hivyo, ukimfanyia vurugu pale, nyote mnaingia katika makosa. Kwa hiyo mtu yoyote atakayefanya dhulma katika eneo la haram, wa mubtaghin fil islami, na yule mwenye kutafuta katika Uislamu sunnatan jahiliya, sunnatan jahiliya, zile sunna, desturi za jahilia. Yani mtu ni Muislamu lakini bado hajaacha mambo yake ya kizamani, hujaacha mambo ya kimila, huyo mtu anachukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa matlabun dama mri'in, na mwenye kutafuta, wa matlabun, na mwenye kutafuta dama mri'in, damu ya mtu muslimin, ambaye ni Muislamu, bighairi haqqin, bila kuwa na haki. Mtu akataka tu amuue Muislamu bila kuwa na haki, liyuhriqa damahu, kwa ajili ya kumwaga nini? Damu yake. Basi mtu huyu vile vile ni katika watu wanaochukiza Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari. Qala Ibn Taymiyyah, anasema Ibn Taymiyyah. Sheikh Abdul Wahhab ananukuu maneno kutoka kwa nani? Kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tunapomzungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tunamzungumza mwanachuoni mkubwa sana, mwanachuoni ambaye katika zama zake ulama wa zama zake wanasema hatujapata kuona mtu mwanachuoni mfano wa Ibn Taymiyyah. Na yeye mwenyewe anakubali, anasema katika zama zangu sijapata kuona mfano wangu, lam ara mithli, sijapata kuona mfano wangu. Si kwa maana anajikweza kwamba ana ilmu sana, lakini ndio iko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu kubwa sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ilmu ambayo wanachuoni wengi hawakupewa ilmu hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika majali zote za kiilmu unazozijua wewe utamkuta na ana vitabu ameandika Sheikhul Islam. Katika hadithi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameandika kitabu, katika aqida ana kitabu, katika fiqhi ana kitabu, katika masaili mbalimbali ya kuwarudi na kuwafanyia radhi watu waliopinda kama vile falasifa, watu wa falsafa, manatika, watu wa mantiki, sijui watu wa nini, sijui watu wa nini. Ana vitabu mbalimbali kuwaradi Ashaira, kuwaradi Jahmia, kuwaradi Mashia, kuwaradi qadi nini hawa Alqadaria na makhawariji na makundi yote yaliyopotoka. Ana kitabu kinaitwa Minhaj fi naqdi kalami Alqadariya wal Ash'ariya. Ana vitabu Majmuu Fatawa, ana kitabu Al-Ikhtiyarat, ana kitabu kinaitwa Talbisul Jahmiya na vitabu vingi. Kwa hiyo hata wanaochuoni walioishi zama zake wanasema hatujapata kuona msomi mwenye ilmu kama Ibn Taymiyyah. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwa ilmu aliyompa Allah, anasema Musnad ya al-Imamu Ahmad asema fi tarafi lisani, anasema Musnad ya al-Imamu Ahmad ipo katika ulimi wangu, na Musnad ya al-Imamu Ahmad ina hadithi zisizopungua 100,000. Anasema zipo katika nini? Ulimi wake, yani ipo katika kichwa chake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na ukitaka kumjua, kuna muda Waswahili wasema ukitaka kumjua mwalimu au ukitaka kumjua mwalimu basi angalia nani? Wanafunzi wake. Wanafunzi wa Sheikhul Islam ni kama vile Ibn Kathir, si mnamsikia mwenye tafsiri yake, tafsiri ya Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lakini vile vile Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Vile vile mwanachuoni al-Imam Adh-Dhahabi. Al-Imam Adh-Dhahabi mwenye kitabu kikubwa katika historia kinaitwa Siyar, pia huyu ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo tunaposema Sheikhul Islam huwa hatujakosea wala hatujabahatisha, na waliomuita Sheikhul Islam pia hawajakosea. Hata Jalaluddin Suyuti, Jalaluddin Suyuti ni mwanachuoni wa karne ya 9, pamoja na kwamba Jalaluddin Suyuti ni Ash'ari madhhaban, ni Ash'ari hasa, lakini wakati anataja tarjama ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Anasema ni imamun wahidun fi asrihi, anasema huyu ni imamu tena ni mmoja katika zama zake, hakuwa na mfano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na ajabu ya kifo chake Sheikhul Islam, yeye alifia gerezani, lakini baada ya kifo chake maelfu ya watu walimswalia katika miji, maelfu ya watu. Wanasema wataalamu kwamba zimepita kuruni hawajapata kuona mashhad, yani muonekano ambao una watu wengi wenye kumswalia maiti kama alivyoswaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa tunamzungumza mtu mkubwa sana, kasoma ilmu mbalimbali, kasoma falsafa akawaradi watu wa falsafa, akasoma mantiki akawaradi watu wa mantiki, akasoma itikadi ya Ashaira akawaradi watu hawa Ashaira hawa masufi. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, asema hakuna bid'a iliyozuka, hakuna bid'a iliyozuka isipokuwa namjua aliyeanzisha bid'a hiyo na kwa nini alianzisha bid'a hiyo, na ninajua ni wakati gani bid'a hiyo ilizushwa na kwa lengo gani. Huyo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ndio maana masufi hawamkubali, lakini pamoja na hivyo wananukuu na hata wakisoma vitabu vyake wenyewe wanakubali kwamba huyu mtu alikuwa na ilmu. Kitabu alichokiandika kuwaradi mashia, mpaka leo mashia ni karne zimepita, wanasema kitabu kinawahangaisha, hawajapata majibu ya kuweza kumjibu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na wakati upo gerezani, hatua zake za mwisho aliandika tafsiri, licha kwamba hakuimaliza, na alikuwa tafsiri hiyo anaandika kwa kichwa, anaandika kwa kichwa, ni aya. Ukisoma tafsiri yake ni aya, ni kauli za salaf, kitu ambacho mpaka wahakiki wa sasa wanaposoma zile tafsiri zake wanakuambia kauli hii inapatikana kitabu fulani, hadithi hii inapatikana kitabu fulani. Maanake hii masaili yote alikuwa wapi? Katika kichwa. Ni mwenzako huyo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua kwa ajili ya kunusuru Uislamu. Hakuna mwanachuoni aliyewafanyia raddi hao watu wa falsafa, akawafanyia raddi za kiilmu na raddi za kiakili kama Sheikhul Islam, kwa sababu yeye mwenyewe alisoma na anasema hakuna mtu yoyote aliyekuwa na madhehebu yake, kama ni hiyo madhhabu ya watu wa falasifa au na nini. Sheikhul Islam asema mimi madhehebu hiyo ninaijua kuliko hata huyo mwenye nini, mwenye madhehebu yake. Yaani asema wewe anzisha madhehebu yako, sijui una madhehebu gani, sijui mimi najiita sijui mtu wa tarika, sijui Kadiria. Anasema mimi hiyo madhehebu nitaijua zaidi, anaisoma vizuri na atakuwa na hoja kukuzidi, na atakuwa anaitambua zaidi kukuzidi wewe ule ulianzisha ile madhehebu. Ni kuonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alimpa kiwango cha juu cha ilmu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na kuna matukio mengi Ibn al-Qayyim aliyataja katika historia, katika kitabu Madariju Salikin, katika makarama ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lakini hatua ya mwisho Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikufa gerezani. Sasa inasemekana kwamba Sheikhul Islam alipokufa gerezani, wanasema sijui walimfunga manini na yaani kuna vitu vingi vya ajabu ajabu vinazungumzwa, lakini Allah anajua zaidi. Lakini kiufupi, ukisoma Madariju Salikin, Sheikhul Islam alikuwa na makarama. Kuna kitu kinaitwa firasa. Firasa ni nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampa mja. Na kuna hadithi Mtume alayhi salatu wasalam asema, ittaqu firasata almu'min, iogopeni sana firasa ya mu'min.
Yani mu'min akikutazama anajua wewe kuna kitu fulani umefanya leo asubuhi, au kuna kitu baada ya hapa kitakupata. Hii inaitwa nini? Ni firasa. Firasa ambayo hata maswahaba wakubwa kina Abubakar. Abubakar alimuona mwanamke mmoja mjamzito akasema, huyu atakayezaliwa huyu atakuwa ni mwanamke. Na kweli alizaliwa akawa ni mwanamke. Vile vile sahaba Uthman radhiallahu anhu, kuna watu waliingia nyumbani kwake. Mtu mmoja alikuwa ametoka kumtazama mwanamke. Uthmani akasema, kwa nini mmoja wenu anaingia nyumbani kwangu hali ya kuwa macho yake yamezini? Akasema, kwani kuna aliyezini hapa? Akasema, wewe kuna mwanamke ulimtazama. Hiyo huitwa nini? Ni firasa. Kwa hiyo hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa na firasa. Katika vita ya At-Titar aliwaambia Waislamu, awamu hii tunashinda. Akaambiwa kul insha Allah, sema insha Allah. Akasema tahqiqan la ta'liqan, mimi nathibitisha tahqiqan, nathibitisha kwamba leo tutashinda katika hii vita. Na ni kweli walishinda. Hii inaitwa nini? Ni firasa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake. Kwa hiyo anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, qauluhu, kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema sunnatan jahiliya, sunna jahiliya, anakusudia nini? Anasema yandariju fiha, huingia katika sunna jahiliya, huingia katika sunna jahiliya kullu jahiliyatin mutlaqa, kila jahilia ya moja kwa moja au muqayyada au jahilia iliyofungamanishwa. Muqayyada ni ile iliyofungamanishwa. Yani Mtume alayhi salatu wassalam aliposema watu watatu wanachukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jumla ya watu hao Mtume akasema ni yule atakaye tafuta nini? Sunna gani? Yale mambo ya jahilia mtu akawa anayatafuta kwa ajili ya kushikamana nayo. Sasa Sheikhul Islam anasema sunna jahilia hapa kila sunna inaingia. Sunna jahilia yani kila desturi ya kijahilia inafanya nini? Inaingia. Sawa sawa jahilia hiyo ikawa ni mutlaka au ni muqayyada. Jahilia mutlaka ni kwamba wewe unaiga tu kila jahilia ya wazungu unayo, jahilia ya Waafrika unayo, jahilia ya Waarabu unayo, wewe ni mutlaka, unabeba kila sehemu. Tuko pamoja? Au muqayyada, au ukawa unafuata ile jahilia ambayo ni muqayyada. Bwana mimi ni Mwafrika, mimi nitakuwa nafuata tu desturi zetu, ukawa unafuata jahilia zako za Kiafrika. Kwa hiyo Sheikhul Islam anasema sunnatan jahilia yandariju fiha, huingia katika hili neno sunna jahilia kullu jahiliyatin mutlaqa au muqayyada, jahilia mutlaqa au muqayyada. Hii maana yake fi shakhsin duna shakhsi, ikawa jahilia yako labda ni kumwiga mtu huyu ukamwacha mtu mwingine. Kitabiyatan, na sawasawa hiyo jahilia ikawa ni ile jahilia ya watu wa kitabu ndio unaoifuata. Mfano jahilia ya watu wa kitabu, moja ya itikadi zao na jahilia yao ni kuwa mwanamke anapokuwa katika siku zake hawali naye wala hawakai naye. Hii ni jahilia ya ahlul kitab. Sasa Muislamu akaona nachukua hii jahilia akapita nayo. Ana mke, mkewe akiwa na hedhi basi hali naye wala hakai naye. Tunasema huyu yuko na jahilia gani? Ya kitabia. Pamoja. Au vile vile wathania, jahilia ya wathania. Wathania ni hawa washirikina, watu wanaoomba makaburi au kuomba mizimu na vitu vingine. Mfano jahilia ya watu Wathania hawa watu wanaoabudu nini? Mizimu, kama vile kuchinja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamua kufuata ile jahilia yao waliokuwa nayo, basi wewe unachukiza kwa Allah. Au ghairahuma, au wengine wasiokuwa hao, min kulli mukhalafatin, kutokana na kila jambo lenye kukhalifu, lima jaa bihi, kwa kile walichokuja nacho, almursaluna, mitume. Yani ikawa wewe unafuata kila jambo ambalo lina khalifu, min kulli mukhalafatin, kutokana na kila lenye kukhalifu, lima jaa bihi, kwa yale waliokuja nayo, almursaluna, mitume. Kwa sisi wa Afrika tumeiga kila kitu. Leo yawezekana sisi wa Afrika huwa mpaka tumesahau asili zetu. Kuna asili za Waafrika ni nzuri, wala hazina neno. Mimi nilikuwa natazama, niliona katika mitandao, katika haya mashindano yanayofanyika sasa hivi ya AFCON, niliona wakati watu wanakwenda, yani nchi mbalimbali zinasafiri, ilikuwa watu wanasafiri wamevaa mavazi ya kikwao, mavazi ya kikwao. Sijui hawa wa huko wanakwenda wanasafiri wamevaa mavazi yale ya asili. Lakini kwa Tanzania hapa watu hawakuwa na asili, walipigwa picha tu, wamevaa tu mavazi yao ya kawaida. Sasa hii inakuja vipi? Inakuja kwamba watu hawajui asili, hawajui nini asili. Mfano mwingine, ukiangalia labda mashehe zetu wa huku na ukafananisha na mashehe labda wa nchi zingine. Leo mtu anayetoka Saudia akija, kwa namna ya ule uvaaji wake tu unajua huyu mtu anatoka wapi? Saudia, si ndio? Mtu anayetoka Misri akiwa na uvaaji unajua huyu anatoka wapi? Misri. Hivyo hivyo mtu akitoka Sudani, mtu anayetoka Moroko, watu wanaotoka Yemen wana uvaaji wao, watu wa Katari wana uvaaji wao, watu wa Pakistani wana uvaaji wao, watu wa Afghanistani wana uvaaji wao. Lakini sasa huku kwetu huku Uswahilini huku, yani huko ni mchanganyikeni, yani mtu akiweza kuvaa ki Misri anavaa, na yeye mwingine akiweza Kisaudia anavaa. Lakini mimi nikaona labda kwa sababu kuna muda ukiwatazama wazee wa zamani unaona labda ndio asili yetu. Wazee wa zamani na baadhi ya mashehe wakivaa wanavaa kanzu na koti, kanzu na nini na koti. Kwa hiyo hii inawezekana kidogo ikawa ndio asili ya nini ya sisi Waswahili, lakini kiuhalisia ni kwamba sisi tunapoteza asili zetu. Kwa nini? Kwa sababu tunaiga sana. Unajua ukiiga sana inafika kipindi hata asili yako unaisahau, unaiacha. Kwa hiyo kuna baadhi ya asili ambazo ukizifuata zinakuwa ni jahilia ambayo haikubaliki, kama vile ukawa unafuata jahilia za watu wa kitabu au jahilia za watu wathania au jahilia za watu wengine au jahilia ya pale ulipozaliwa. Mfano kama ni huku kwetu pia unakuta kuna ngoma za asili. Kila hapa katika kila sisi, kama ukimuuliza mtu hapa na kabila lake atakwambia sisi katika kabila letu tuna ngoma fulani, si ndio? Sijui kuna singeli, kuna mdumange, sijui kuna taarabu, sijui kuna nini hivi. Lakini hizi ni asili ambazo wala hazikubaliki, hazikubaliki kwa sababu nyingi hizi nyimbo za tamaduni nyingi zinatokana na shirki, kama kwenye nini yale wanaita matambiko, ndio ngoma nyingi zinatoka kwenye matambiko. Na ndio maana hata kwenye matambiko watu wakiwa wanafanya matambiko ya shirki utakuta zile ngoma za asili zinaimbwa. Kwa utakuta hizi tamaduni nyingi zina nini? Zina ushirikina ndani yake. Wa fi sahihi an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, anasema ya ma'shara alqurra, enyi qurra wote, mkusanyiko wa wasomi, qurra ni wasomi, istaqimu, kuweni na msimamo, faqad sabaqtum, hakika mmetangulia, Sabqan baida, kutangulia kulikokuwa mbali. Hakika mmetangulia kutangulia kulikokuwa mbali, kama mtakuwa na msimamo.
Maneno haya kwako hayupo, hayapo.
Hayapo basi, hapo chini kidogo utakuwa
Kuna maneno yalianza kabla ya fa in istaqamtum faqad sabaqakum.
anasema Ikiwa mtakuwa na msimamo. Fa in akhadhtum yaminan wa shimala, kama mtachukua kulia na kushoto, wewe unachanganya changanya tu, kwani kuna ubaya gani? La halali unachanganya, la haramu unachanganya. Laqad dalaltum dalalan ba'ida, hakika mmepotea upotevu uliokuwa wa mbali. Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema, anahojiwa katika redio, anasema kwa nilipofikia sasa hivi naona kabisa halali hainitoshi, halali hainitoshi, yani nitafute riziki ya halali hivi naona kabisa hainitoshi wala siwezi kutoboa. Kwa hiyo ili atoboe afanye vipi? Lazima achanganye na haramu. Ndio biashara za watu wengi, wanachanganya na haramu ili mtu aweze kutoboa maisha. Ni makosa. Wa inda Muhammad ibn Waddahi annahu kana yadkhulu almasjida fayaqifu ala alhilaqi. Kutoka kwa Muhammad ibn Waddahi, Muhammad ibn Waddahi anasema annahu kana, hakika alikuwa Hudhaifa ibn al-Yamani, ambaye ndio msemaji wa haya maneno tuliyosoma istaqimu. Muhammad ibn Waddahi asema annahu, hakika Hudhaifa kana yadkhulu almasjida, ilikuwa anaingia masjid, fayaqifu ala alhilaq, kisha anasimama katika nini? Katika halaka kama hivi, ile mikusanyiko. Fayaqulu, kisha anasema haya maneno istaqimu faqad sabaqtum sabqan ba'ida, fadhakarahu, kisha akayataja. Waqala, na anasema Muhammad ibn Waddahi, amba'ana ibn Uyayna, ametupa habari Ibn Uyayna, an Mujalid, kutoka kwa Mujalid, an Shabi, an Masruq qala, anasema qala Abdullah, anasema Abdullah, yani anakusudia Ibn Mas'ud, anasema Abdullah ibn Mas'ud, laysa amun, hakuna mwaka illa isipokuwa walladhi ba'dahu, ule mwaka unaofuatia. Ibn Mas'ud asema hakuna mwaka, laysa amun, hakuna mwaka illa walladhi, isipokuwa ule ambao baadahu unaofuatia, sharrun minhu, ni mbaya kuliko ule mwaka uliopita. La aqulu, simaanishi, sawa, simaanishi kwa kusema hivyo, amun amtaru min amin, kuwa mwaka huu amtaru, una mvua nyingi, min amin, kuliko mwaka uliopita, sina maana hiyo. Wala amun, wala mwaka huu akhsabu, kuwa umenawiri sana, una neema sana, min amin, kuliko mwaka uliopita, sina maana hiyo. Wala amirun, wala amiri wa mwaka huo khairun, kuwa ni bora, min amirin, kuliko kiongozi wa mwakani, sina maana hiyo. Lakini mwaka mbaya, dhahabu ulamaikum, ni pale wanapoondoka ulama wenu, wa khiyarikum, na wale watu bora, watu bora wanapoondoka. Thumma yahduthu, kisha watazuka aqwamun, watu, baada ya kuondoka ulama, baada ya kuondoka watu bora, baada ya kuondoka maduati, kisha watazuka watu yaqisuna al-umura, watu hao kazi yao ni kupima majambo biaraihim, kwa rai zao. Wanakisi mambo kwa nini? Kwa rai zao. Fayuhdamu lislam, basi wakati huo utabomolewa Uislamu, wa yuthlamu, na utasambaratishwa. Kusambaratishwa kwa Uislamu ni sisi wenyewe ndio ambao tutausambaratisha Uislamu, sisi wenyewe, kwa sababu hatusomi. Lakini kwenye misikiti ndio tunaongoza kugombania vyeo.
Yaani sasa hivi ukifanya utafiti katika misikiti mingi inaongozwa na watu wasiokuwa wasomi, na wengi ni wazee. Mtu ameshafanya kazi serikalini, ameshastaafu, sasa anatafuta pa kufia, anatafuta msikiti wake, anajenga vizuri, anaajiri watu, yeye ndiye atakuwa mwenyekiti wa msikiti. Na kinachoendelea msikitini pale lazima apange yeye, mada lazima apange yeye. Msikiti huo hakuna kuzungumza tauhid. Msikiti huo unakuwa na mada zake maalum. Naambiwa bwana, msikiti huu bwana, hapo nazungumza subra, tawakkuli, kutafuta riziki basi, kwa sababu ukizungumza tauhidi utagombanisha watu. Kwa misikiti hii imechafuliwa. Kwa hiyo leo hata dawa haiendi sana, kwa sababu ina vikwazo vingi vya ndani. Yaani ndani ya Uislamu kuna watu wanaweka vikwazo vingi sana kwa watu wanaolingania. Yaani msikiti hautakiwi kufanya dawa ya tauhidi, na mlinganizi yoyote anayefanya dawa yake ikawa haina tauhidi, yeye anazungumza mambo mengine tu, basi mtu huyo amefeli kwenye dawa yake. Mtu huyo amefeli na amepata hasara. Mtume hakuacha kulingania tauhidi. Yaani huwezi ukawalingania watu mambo ya fiqhi na nini wakati watu ni washirikina. Kila siku wamama wanakwenda kwenye vilinge, kila siku watu wanakwenda kwa waganga, watu hawajui alwala walbara, watu hawajui nawaqidhul islami, watu hawajui muktadha za shahada, watu hawajui aksami za tauhidi. Wanasema hivyo vitu bwana, wewe viache bwana, maana tukizungumza hapa tutagombanisha watu. Yaani tauhidi. Na Mtume alayhi salatu wassalam pale Maka alipofanya dawa kwa miaka 13 na Maka 10, Mtume hakuacha tauhidi. Sheikh Abdul Wahhab katika kitabu Kashfu Shubuhati anasema ugomvi kati ya mitume na watu wao ilikuwa katika nini? Katika tauhidi. Mambo mengine haya hawakugombana, lakini tauhidi. Ukitaka kurogwa, sio ukitaka kufanya nini, lingania nini? Tauhidi, kwa sababu ndio msingi mkubwa Allah aliyoutaja, wala qad ba'athna fi kulli ummati rasula. Allah anasema tulipeleka katika kila umma mjumbe, ani'budullaha wajtanibu taghut. Watu waambiwe kwamba muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mujiepushe na taghut.